Barabara kabisa, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado huja subscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Bwana, leo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club imeamua kumtambulisha moja kati ya watu wakubwa sana huko duniani, anaitwa Mels Daalder, kuwa head of scout. Sasa ni kwamba tu kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club wameposti picha ambayo unaitazama hapo juu na wakaandika karibu kwenye familia ya Simba Mels Daalder. Klabu ya Simba Sport Club imemteua Mels Daalder kuwa scout wake mkuu. Mels ni raia wa Uholanzi mwenye uzoefu wa kufanya scout kwenye timu mbalimbali. Mels ameshiriki kozi mbalimbali za scouting duniani ikiwa ni pamoja na kozi zilizoendeshwa na scout za zamani wa Manchester United David Hobson. Lakini Mels ambaye ameshawahi kuishi Tanzania ni shabiki mkubwa wa Simba, pia ni mjuzi wa kufanya upembuzi, yani analysis, na ana ujuzi mkubwa na ufahamu mkubwa wa ligi ya Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Mels anaongea lugha kadhaa ikiwemo Kiholanzi, Kiingereza, Kijerumani, Kifaransa na Kiswahili kwa kiasi fulani. Akizungumza juu ya uteuzi wa Mels, afisa mtendaji mkuu wa Simba Sport Club anamzungumzia, anasema Imani Kajula amesema tuna furaha kubwa kumkaribisha Mels ili kuja kuboresha ufanisi kwenye scouting, kwani ni eneo muhimu sana kwenye mafanikio ya klabu yetu. Tunaendelea na maboresho muhimu kuelekea msimu mpya wa ligi na mashindano ya kimataifa. Nami niseme nitamatishe hapo. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambao umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka pia unaweza kuachia comment hapo chini upande wa comment ili tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Langu jina ni Mshana, ni Tari Swale, pia utakuja kosea. Hii ni Talent TV. Ciao.